Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Na leo hii tuna somo jipya ambalo linaitwa kuisikia sauti ya Mungu. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu kabla tujaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru. Asante kwa neema hii. Asante kwa wakati huu na nafasi hii ambayo umetupa kujifunza neno lako. Ninaomba Mungu ukatufundishe, anza na mimi, ukatufundishe neno lako, ukatupe namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Na mwisho wa somo hili, yule ambaye anatamani kuisikia sauti ya Mungu akaisikie kwa sababu ya kusikiliza somo hili siku ya leo. Ninaomba ule upako wa sauti yako Mungu mtakatifu uwe ndani yao, ukawasaidie wakapate kuisikia sauti ya Mungu. Siku ya leo ninaomba kila mmoja ambaye amefungua klipu hii na kusikiliza neno hili akaisikie sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kile kitabu cha Ebrania 3 mstari ule wa 7. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama utaisikia sauti yake, usifanye mgumu moyo wako. Sasa unayajuaje mapenzi ya Mungu ikiwa hujui kile anachokiongea? Unajuaje Mungu anataka nini ikiwa hausikii kile anachokisema? Yaani hausikii sauti yake, hausikii Mungu ananena na wewe vipi. Watu wengi wanajiuliza, unakuta mtu anasema ninaisikiaje sauti ya Mungu? Watu wengi wanakuwa wanapenda sana kujiuliza hilo swali. Wanajiuliza hilo swali sana. Ninaisikiaje sauti ya Mungu? Hasasa pale ambapo anasikia kuna mtu fulani anatoa ushuhuda. Wengine wanafikiri watu wanaoisikia sauti fulani ya Mungu ni watu wana neema ya kipekee, au labda ni wahubiri tu, au labda ni watumishi wa Mungu peke yake. Sauti ya Mungu tunatakiwa kuisikia sisi wote, kwa sababu neno la Mungu linasema na kondoo wanaijua sauti yake na kuifuata. Kwa hiyo wewe kama kondoo, wewe kama mtoto wa Mungu, unatakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Ni haki yako kuisikia sauti ya Mungu. Ni kwamba tu hujui kwamba hiyo inayoongea ni sauti ya Mungu, ila wewe unatafuta namna yako ya kutaka kuisikia sauti ya Mungu. Na hicho ndio, hilo pengine ndio ambalo kosa ambalo wengi watu tunafanya. Unajua, unapokuwa unatamani sana, tunatamani sana kuisikia sauti ya Mungu, lakini tunakosea. Unakuta mtu anatamani sana kuisikia sauti ya Mungu kwa namna fulani. Yaani mtu anatamani sana aisikie sauti ya Mungu tu kwa namna ya kinabii. Anatamani sana asikie sauti ya Mungu, labda inaongea ndani mwako, labda kuna mtu fulani alimwambia Mungu akaanza kusema na mimi, akasema 1 2 3, akaongea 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 akaongea. Sasa hujui anavyosema Mungu aliongea na mimi, aliongea kwa namna gani? Sasa wengine wanakuwa wanataka kuisikia ile sauti, na wengine wanasikiaga sauti za malaika, wanatamka kwamba tumesikia sauti ya Mungu ikisema na sisi kwa waziwazi, eh? Lakini sasa wewe unayetaka kuisikia sauti ya Mungu, unayetamani, unatakiwa kufanya nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukatamani sana kuisikia sauti ya Mungu kiasi ambacho ukawa unasikia sauti zako wewe mwenyewe. Unajua, unapomwomba Mungu kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu, omba, amini, achia hapo. Mungu atachagua anasema na wewe kwa namna gani na anasema na wewe nini. Lakini hauchagui wewe unataka Mungu aseme na wewe kwa habari ipi. Wengi tunakosea kwa sababu tunatafuta kwamba Mungu aseme na sisi kwa habari fulani. Lakini Mungu, na wengine unakuta yani hajawahi kuona kutaka kusikia sauti ya Mungu, lakini anapotaka kuoa au anapotaka kuolewa, sasa hapo ndo anaanza kutafuta sauti ya Mungu. Mungu sema na mimi, Bwana sema na mimi, niambie mume wangu ni nani. Huo unakuwa sio wakati sahihi. Unakuwa katika disadvantage ya kusikia sauti ambazo sio ya Mungu. Kuna mfano mmoja ambao nilishai kuona kwa mtumishi mmoja fulani hivi.
Alikuwa akimfanyia deliverance mama mmoja, alimuita mama mmoja, huyo mtumishi na nabii, akamuita akamwambia, mama, hebu njoo, kuna kitu gani kinakusumbua? Sikumbuki vizuri maswali aliyouliza, kwa hiyo nitasema kile ambacho naona kama nakumbuka. Akamuita pale mbele, akasema, mimi nasikia sauti ya Mungu inaniambia kuhusu Biblia. Yani anaongozwa na Biblia. Kweli tunaambia tuongozwe na neno la Mungu, sawa, lakini unaongozwaje? Au wanavyokuambia pima kwa kutumia neno, ni wapi pameandikwa kwamba upime unabii kwa neno? Nani kasema? Kwa hiyo lazima vitu vingine unakuta lazima uangalie. Kwa hiyo yeye alikuwa asubuhi akiamka akishika Biblia, nao wakaenda kaskazini. Anatoka, anavaa nguo, anaangalia dira yake, mashariki wapi, kusini wapi, kaskazini, anaelekea hivi. Akitaka kwenda, yani hadi ya kwenda chooni, kabla hajaenda chooni, anachukua Biblia afu anamwambia Mungu, naomba useme na mimi kuhusu kwenda chooni. Anachukua, anafungua tu mstari wowote, anausoma, msifungiwe nira. Anaanza na utafsiri yeye mwenyewe, hivi tuko nafungiwa nini? Anaingia chooni, anatafsiri vile anavyojua kulingana na kile alichokiona. Akiwa anataka sijui kwenda sokoni, anasema Mungu naenda sokoni, anafungua Biblia, mstari wote atakao kukutana nao. Sasa hiyo inakuwa ni kifungo na shetani ndio amekufunga. Yani unaweza usiamini kwamba shetani anaweza kufunga kupitia Biblia, kwa sababu anakumislead, anaacha wewe usisikilize Roho Mtakatifu, bali ukae wakati wote unakuwa katika kifungo, wakati wote unakuwa katika kifungo, kwa sababu hujui ni namna gani Mungu anaongea. Kwa hiyo shetani anakuweka katika kifungo na unaweza ukawa misled, yani ukapotezwa tu kwa kutumia tu hiyo hiyo Biblia. Lakini alivyomuita pale mtumishi akamuombea, kumuombea ni mapepo, ni mapepo. Biblia, najua unaposoma neno la Mungu au unaposoma Biblia inategemea na wewe unaamini nini ndani yako na nani yupo ndani yako. Biblia hii ninavyosikia ipo hadi kwenye makanisa yale wanayoabudu mashetani, wameiweka pale, wamelaza, wanaimoko, yani wanaifedhee, wanafanya fedheha, wanakanyaga, wanafanya nini, lakini iko pale. Biblia wanaisoma hata watu ambao hawaamini kabisa kuhusiana na Yesu. Wanakaa wanaisoma na wanaichambua, wanaishika na wanaichambua. Kwa hiyo wanajua kila mstari, na hata anaweza akakwambia mistari yote kuliko wewe ambaye umeokoka. Kwa hiyo Biblia hata shetani anaweza akaitumia. Kumbuka Yesu alivyokuwa ameenda kujaribiwa, shetani alikoti maandiko. Sasa ni nini kituongoze? Kumbuka hata unapopewa unabii, unapoambiwa kwa habari ya kesho unatakiwa kwenda sehemu fulani, hakuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa kesho unaenda kwenye sehemu fulani, kwa hiyo unatakiwa kupima kwa ile Biblia. Ila kuna namna ambayo nitakuonyesha ni namna gani unaweza ukapima huo unabii, ni namna gani unaweza ukaangalia na kujua ile neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini katika hayo. Sasa ni namna gani ambavyo Mungu anasema na sisi? Nimeshaeleza kwamba kuna umuhimu sana wa kusikia sauti ya Mungu ili kujua ni unaendaje, unafanyaje mambo yako. Njia ya kwanza ni kwa maandiko, neno la Mungu. Mungu anazungumza kupitia neno lake. Unapokuwa unasoma Biblia, usisome Biblia kama kitabu, kama nilivyosema hapo awali, Biblia inasomwa na mtu yoyote. Usisome Biblia kama kitabu. Kaa chini sehemu iliyotulia. Alafu hakikisha unamuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Mungu ndio anayefunua siri zake. Yaani siri hizi zilizo kwenye Biblia zinafunuliwa na yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo anza kuomba Roho Mtakatifu akufunulie siri zake, alafu azungumze na wewe. Sasa unapokuwa unalisoma neno, inawezekana tu wewe mwenyewe umejiwekea kalenda ya kusoma kwamba nitaanza kuanzia mwanzo mpaka Kutoka mpaka nini, au unawezekana umeona mahali kalenda, au umeamka asubuhi tu umeona nisome neno fulani. Hakuna formula ya jinsi ya kuisoma Biblia. Umeamua usome mstari mmoja, au umeamua usome verse yote, umeamua usome chochote, lakini soma kile ambacho unajua kwamba nitasoma na nitakitafakari. Kwa hiyo wakati wa kusoma na kukaa kimya na kuambia Roho Mtakatifu zungumza na mimi, hapo hapo Roho wa Mungu atakuwa akizungumza na wewe. Inawezekana kuna udhaifu fulani unao, Mungu pale pale unapokuwa unalisoma neno, Unaona kuna vitu fulani unaanza kusema hiyo ni sauti ya Mungu anazungumza na wewe kupitia Biblia. Lakini unapokuwa ukisoma kama tu unasoma kitabu, inakuwa ni kitu cha kawaida, unasoma tu kitabu. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia, na ndio foundation ya kuisikia sauti ya Mungu, anza kwa Biblia, anza kwa kusoma neno la Mungu. Anza kwa kusoma neno la Mungu kila wakati, na ndio maana watu wengi unakuta wanapingwa kwenye kusoma neno la Mungu. Ukiona unapingwa kwenye kusoma neno la Mungu, ni lazima kwanza mimina, nyunyiza damu ya Yesu kwenye akili yako, nyunyiza damu ya Yesu kwenye ufahamu wako, ili masikio yako ya roho yapate kufunguliwa na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa kutumia neno, Mungu anazungumza na wewe kwa kupitia wahubiri. Mfano mimi ninavyokufundisha sasa hivi, kabla hujafungua hii clip au clip yoyote ile kwenye YouTube, mwambie Roho Mtakatifu, ikiwa hili linalohubiriwa ni neno lako, ninaomba uzungumze na mimi. Ikiwa kilichopo kwenye hii channel sio cha kwako, ninaomba uniweke mbali na hii channel. Yaani hayo ni maombi muhimu sana. Usipende kusikiliza kila mhubiri. Usipende kusikiliza, unaweza kukuta mhubiri yuko very powerful, lakini Roho wa Mungu akakukataza kumsikiliza. Kuna sababu ya kwa nini. Na atakukataza sio kwa sababu, sio atakwambia Vero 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 usifungue YouTube. Kuna wakati utaona tu una cut off kusikiliza. Kuna sababu. Sio kwamba lazima wewe mtumishi atakuwa labda na mapepo, au labda ni shetani. Na wakati mwingine inaweza ikawa ndio hivyo. Akawa sio wa kimungu, ila tu amevaa mavazi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu, anafundisha lakini anapotosha. Ila wewe unaona ameelewesha, amefundisha, lakini kile anachofundisha hakileti matunda. Kwa sababu anapofundisha kisipoleta matunda, inamaanisha kuna upotofu ambao uko pale. Kwa hiyo unapokuwa unafungua, hata kama ni YouTube, hata kama unaenda kwenye kanisa, hata kama unafanya nini, unapokuwa unataka kumsikiliza mtumishi wa Mungu, hakikisha unajikabidhi mikononi mwa Mungu na kumwambia Roho Mtakatifu, ikiwa hapa ninatakiwa kukaa, ikiwa hapa ninatakiwa kufuatilia, niwezeshe na unisaidie, unifunulie na unipe mafunuo ya zaidi. Kwa sababu wakati mwingine anaweza mtu akakuhubiria alafu wewe ukapata zaidi ya kile ambacho anahubiri, ikawa anafanya kama foundation tu. Na wakati mwingine ukapata ufunuo mpya, yani wa kile anachokihubiri, alafu ukapata kitu kingine kipya ya kile anachokihubiri. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio wa historia, Roho Mtakatifu sio constant, na Roho Mtakatifu sio wa mtu mmoja, kwamba mimi niliyesimama tu hapa naye kuhubiria peke yangu ndio nayeongea na Roho Mtakatifu. Hata wewe unayesikiliza, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe pale ambapo tunakuwa nikihubiri. Kwa hiyo unatakiwa kuomba kabla ya kusikiliza neno kwamba Roho wa Mungu, ninaomba uzungumze na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa mahubiri Mungu atasema na wewe wakati ule wa kuhubiri. Na wakati huo wa mahubiri pap, unaweza Mungu akazungumza na wewe kwa maono katikati ya mahubiri. Akazungumza na wewe kwa maono katikati ya mahubiri. Kikaja tu usingizi kazito, alafu maono yakafunguka, kuna kitu ukaona, kwa sababu ya upako ambao anao ule mtumishi kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna huo umuhimu wa kumkaribisha Roho Mtakatifu wakati wa mahubiri. Kwa hiyo ndio njia ambayo Mungu pia anaweza akasema na sisi. Tukiangalia katika ile Timotheo wa pili 3:16, neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu linafanya hayo yote, kukuonya, kukuadibisha, yote hayo. Kuna wakati unaweza ukakaa ukasoma Biblia, ukaona jinsi, yani unasoma, unaona kama, yani unaona kabisa Roho Mungu ndo anaongea na wewe kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Roho Mungu anasema na wewe. Kulikuwa na habari ya kitu fulani, Mungu anasema na wewe. Acha Mungu achague nini anaongea na wewe kwa wakati huo, kwa sababu ndio Mungu anajua nini sahihi cha kusema na wewe kwa wakati huo. Inawezekana kuna mambo unataka kusikia Mungu kwa habari ya kitu fulani. Omba alafu nyamaza. Sio uombe alafu tena unaanza kutafuta Mungu, namuuliza Mungu kwa habari ya je, hii kazi ni sahihi? Kwa hiyo unasoma Biblia leo, unatafuta kazi itakuwa sahihi. Unalala usingizi, unawaza, unasema leo labda nitaota kwamba ile kazi si sahihi. Leo hapo adui anaweza akakuletea kitu chake katikati. Adui atakuletea kitu chake katikati, kwa sababu utazuia Mapenzi ya Mungu, kile ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe ndio mapenzi yake kwa saa hiyo na wakati huo. Lakini utazuia kile kwa kutaka kuongea, kusikiliza cha kwako. Namna nyingine, Mungu anazungumza na sisi kwa sauti iliyotulia. Tukisoma katika Wafalme wa Kwanza 19:12, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Mungu atasema na wewe kwa sauti ndogo ya utulivu, iko ndani. Yaani ni sauti ya ndani, haitoki hapa, inatoka ndani na uwezi ukaielezea. Yaani ni sauti ambayo haitoki kwenye mawazo. Kwa sababu wakati mwingi unakuta mtu anaweza akawa unataka kujua kwa habari ya kitu fulani, nakuja tu wazo. Nakuja tu wazo. Umeona? Kwa vitu delicate, tamani sana ile sauti tulivu. Ndio inaweza yakatokea mawazo kwamba naona kama nianze kutengeneza viungu vya udongo. Ile inaweza ikawa ni wazo. Lakini huna uhakika ili ni wazo langu, wazo la Mungu, Na unaweza ukaamua uanze tu. Lakini sasa hauwezi ukasema hili litakuwa likuwa wazo la Mungu. Ndio maana kwa wakati mwingine, mara nyingi sana, usichukulie sauti ya Mungu kama wazo. Yaani kwamba mtu anakuambia kwamba wazo limekujia, ujue hiyo ni sauti. Wazo linaweza likakujia hata la kishetani, wazo linaweza likakujia hata la nafsi yako. Hiyo ukumbuke. Wazo linaweza likakujia la nafsi yako. Wazo linaweza likakujia hata la mapepo yanakuja na kuletea wazo. Kwa hiyo wazo sio nani nzuri sana ya kuitumainia kwa habari ya kumsikia Mungu. Ni nzuri, Mungu anaweza akakuletea wazo. Lakini naona kama sio njia nzuri sana kuitumainia sana. Lakini Mungu anaweza akakuletea wazo. Na wewe wazo unaweza ukaamua ukalipima kwa kibinadamu tu, ukalipima kwamba hili wazo ni kweli linaweza likafanyika 1 2 3 hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hujaanza, ukiliona wazo, kabla hujaanza lazima umshirikishe Mungu kwa habari ya hilo wazo. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa sauti ndogo ya ndani, na hiyo sauti inakuja kabla hujawaza kitu. Mfano, mimi ninataka kwenda kusoma sheria. Ninataka kwenda kusoma sheria. Nataka kuanza biashara ya nguo. Silimenijia wazo, namuuliza Mungu, Baba, niko kwenye maombi hapo, nisaidie nipate kujua kama ili wazo la kuuza nguo ni la kwako. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Unasikia ndani panasema uza. Fikiria ile uza imetoka hapa au imetoka humu ndani. Sauti ya Mungu itatoka ndani bila kutarajia. Yaani inakuja bila kutarajia, yaani ni ambayo haitarajiwi. Yaani inakuja shwa, inapita. Ni sauti ya Mungu na inakuwa ya ndani. Lakini kuna ile ya wazo ambayo wakati unaomba unasikia uza. Nyingine anasema usiuze mwaya. We uza bwana. We usiuze. Yaani zinakuwa sauti ambazo hujui wanaopigana humo ni nafsi na pepo au nafsi na nafsi au mwili na nafsi, Kwa hiyo inakuwa sio sauti ya Mungu. Ila sauti ya Mungu ni ya ndani. Yaani hata kumwambia mtu hebu anza kuielezea unashindwa. Hiyo ndo sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu anaongea kwa kupitia malaika. Sasa Mungu anaweza akaongea kwa kupitia malaika kwa sauti ya nguvu kabisa. Kwanza labda nielezee pia sauti ya Mungu ya audible voice, wanaita Kiingereza wanasema audible voice, yani ile sauti kama nayoongea mimi hapa. Tukisoma katika Ufunuo wa kwanza mstari wa 10, nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu. Hii ni sauti kuu, ina maana ni sauti kama ninayoongea mimi.
Kama sauti ya baragumu. Kama sauti ya baragumu. Kwa hiyo alikuwa amesikia hiyo sauti kama ya baragumu, ilikuwa ndio sauti ya Mungu. Kwa sauti ya kwanza ya Mungu ni still voice ndogo. Sauti nyingine hapa alisema ni ya baragumu, lakini kuna sauti nyingine ya Ufunuo 1 mstari wa 15, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Sauti ya maji mengi, gurudumu kama magurudumu. Sauti ambayo alikuwa na inaongelewa hapo kwenye Ufunuo 1, ambayo inaongelea tena kwenye Ufunuo nyingine. Mimi hiyo sauti sijawahi kuisikia upande wangu, mimi siwezi kuiongelea, lakini still voice nimeshawahi kusikia sauti ya Mungu. Na still voice na sauti ndogo haiji mara kwa mara, haiji mara kwa mara. Asikudanganye mtu akakwambia leo nikati natoka naenda nikasikia sauti ikasema na mimi, nikatoka nikaenda nikaisikia tena, mpaka unasikia wivu yani. Na mwenzetu anasikia sana sauti. Wakati mwingine anasikia nafsi inaongea naye. Wakati mwingine ni watu ambao bado wako kwenye, kumbuka kuna vifungo ambapo mtu anaweza akawa ameokoka, lakini huyo mtu unapokoka unaokoka, roho yako inakuwa imewekwa huru, inaokoka, lakini nafsi inaweza ikawa bado kwenye vifungo fulani, labda katika kwenda kwako huko kwa waganga kienyeji, au katika ile mizimu ya ukoo ilikuwa inakutaka wewe kuwa kwenye nini tena naitwa, yani uwe mganga wa kienyeji. Kumbuka na waganga wa kienyeji wana sauti wanazisikia, sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo na wao huwa wanapataga directions, labda nenda sehemu fulani, nenda kachukue mti fulani, ukishachukua mti fulani anza kusemea maneno fulani juu ya yule mti. Huu mti ukimpa mtu mwenye vidonda vya tumbo atapona. Yani hapo inamaanisha pepo litamuingia ndani, litatuliza, litaenda kufanya mambo mengine huku ambayo yanatakiwa yafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata waganga wana sauti wanazisikia, wasoma nyota wana sauti wanazisikia, lakini sio sauti ya Mungu. Kwa wakati mwingine unaweza akawa mtu amefungwa bado anakuwa anazisikia zile sauti ambazo sio za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anazisikia zile sauti, na sauti ya shetani haikupeleki katika utimilifu wa jambo fulani au katika kuglorify, kutukuza jina la Mungu. Hayakupeleki katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sauti za kupitia malaika. Hii ni sauti kama ninayoiongea mimi, ambapo malaika anaweza akakutokea physical kwenye wenye hiyo neema, akakutokea kama mtu kama mimi. Yani mfano mimi kama mimi unavyoniona Vero, umeenda hospitali, umetoka nyumbani, umemuomba Mungu, naomba unisaidie nikifika kule nipate msaada. Unafika pale hospitali unakutana na nesi, anakuhudumia, nenda huku, anakupeleka, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita, mpaka unafanikiwa. Wewe unakuwa kwanza kuingia na una nani. Ukimtafuta yule nesi umuone, lakini anakuwa anaongea na wewe, ukute alikuwa ni nani? Malaika. Malaika anaweza akavaa nguo ya kwangu mimi, kama vile mimi Vero, ukaenda mahali ukaniona kabisa mimi, lakini sio mimi. Ukaniona mimi na ukapata msaada, na au kama sio msaada, nikaongea na wewe, nikakwambia unajua fulani, kwenye hili swala usihangaike sana, mwachie Mungu. Afu huyo nikapita. Afu siku nyingine Vero aliniambia ile swala nimwachie Mungu. Yani nimeshafanikiwa. Inapita. Lakini sikuwa mimi, ila inawezekana ilikuja kwa njia hiyo ili wewe ufanye kile unachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anaweza kukutokea kama alivyomtokea Bikira Maria. Alimtokea na kumweleza kwa habari ya kile alichokibeba, akazungumza naye. Malaika anaweza akakutokea kama Ibrahim alivyoletewa na ujumbe na malaika kuhusiana na ahadi ya uzao. Yaani ukiangalia, soma ile Mwanzo 16:10. Ukisoma yale maneno ambayo anaongea yule malaika unaweza kusema ni Mungu anasema.
Kwa hiyo Mungu anaweza akaongea kupitia malaika fezi kabisa nzima ambayo Mungu mwenyewe anaweza akaisema na wewe. Kwa hiyo akakutokea malaika na akasema na wewe. Wakati mwingine anaweza malaika asionekane, akazungumza na wewe kwa sauti pasi na kuonekana. Yaani nategemea ni kwa sababu gani na kwa nini anatakiwa kuonekana na kwa nini hatakiwi kuonekana. Hayo ni mambo ya siri za mbinguni. Kwa hiyo anaweza akaonekana na akazungumza na wewe kwa sauti ya kama ninavyoongea mimi hapa. Malaika pia waliongea na Balaam, waliongea na Gideon. Ukiangalia kwenye Hesabu 22:31, 32, utaona malaika alimtokea Gideon akaongea na yeye. Kwa hiyo Mungu anaweza akapitia malaika kwa sauti yake akaisema fezi nzima ambayo anatakiwa akwambie ikapitia malaika. Na sijajua ni sababu gani, lakini kuna wengine wanaweza wakawa wana hiyo knowledge zaidi yangu, wakajua ni kwa nini malaika anaweza akazungumza na wewe kwa namna hiyo, kwamba anaweza akazungumza na wewe kabisa kwamba akasema ujumbe kauleta hivi, au akachukua ujumbe moja kwa moja ule wa Mungu kapitia kwake na akazungumza na wewe kwa sauti ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza kumsikia Mungu kupitia manabii. Hapa ndipo palipochanganya watu wengi, manabii, kwa sababu sasa hivi kuna manabii wengi, kuna manabii wengi sana. Sasa kuna nabii alafu kuna yule ambaye ni mwonaji. Na niamini mimi manabii wako wachache kuliko waonaji. Manabii wako wachache kuliko waonaji. Waonaji tuko wengi, wako wengi waonaji ambayo anaweza akaona your past, your present, your future na akakupa direction. Mara nyingi muonaji anaweza akakupa direction ya kwamba unatakiwa kufanya 1 2 3. Unatakiwa kufanya. Nabii anakuletea sauti ya Mungu, yani anasikia kwa Mungu alafu anakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anasikia kwa Mungu alafu anakuletea kile ambacho Mungu amemwambia. Na ukiangalia Haruni na Mariam na Miriam walikuwa ni manabii na walikuwa wanaambatana na Musa. Kwa hiyo Musa yeye alikuwa anaenda anaongea direct na Mungu. Direct na Mungu. Lakini na alikuwa akishaongea na Mungu kuna wakati anawaletea ujumbe. Lakini alikuwepo Haruni na Miriam ambao walikuwa ni manabii wanaisikia sauti ya Mungu alafu wanapeleka kwa watu. Kulikuwa na manabii wengine, Elia. Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale ndio utaona jinsi manabii walivyokuwa wakipeleka ujumbe. Mara nyingi walikuwa wanabeba ujumbe, wanampelekea mtu kwenye ule kwa habari ya kitu fulani specific, kwamba anakuja kwako na kukuambia Mungu amenituma, ameniambia nikwambie 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sauti ambayo utapitia kwa hao manabii, lakini sauti nyingine inaweza kawa kwa waonaji, mtu ambaye anaona au mtu ambaye ana neno la maarifa. Neno la maarifa ni lile ambalo Mungu anampa saa hiyo, alafu analisema kwa habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo mtu yote anaweza, si lazima kuwa nabii, unaweza ukapata neno la maarifa kwa habari ya kusema kwa habari ya situation ya mtu fulani, kwa habari ya jambo fulani. Na pia muonaji anaweza akaona kwa habari ya maisha yako na akakupa direction kwa habari ya maisha yako kwamba hiki hiki hiki. Muonaji kwa Kiingereza anaita seer. Seer. Na muonaji hapa ndo panachanganya sana, kwa sababu waonaji wanaweza kuwa hata watu wa giza wanaweza wakaona. Kumbuka hata unapoenda watu wanaoenda kusomaga nyota, watu wanaoenda kusomewa nyota huwa wanayafunua maisha yao pale, nafsi zao, alafu yule mtu ambaye ana ile karama ya uonaji anaweza akawa anaangalia tu mikono, au maana kwenye mikono huwa kuna kuwa na nyota, au akawa anaangalia tu anakuangalia hapo, au akawa anakuangalia tu kwenye paji, au kwa namna yoyote ile, lakini akawa anafanya nini? Anaikusoma maisha yako, alafu anakuambia. Sasa yule ni muonaji ambaye yuko kwenye upande wa giza, anaweza kukuambia vitu vyako vyote na nikawa vikweli vya kweli kabisa, lakini hakupi solution. Yaani mwisho wa siku huwezi ukapata maombi, Ili utoke pale, huwezi ukaombewa ili utoke pale kwa jina la Yesu, huwezi. Sana sana sasa ukienda kwenye waonaji ambao ndo waganga sasa wa kienyeji, watakwambia tunakutoa hiki na hiki, kumbe wameshakuona nyota yako, wanaipeleka wanaiuza. Yaani nyota yako inaweza ikachukuliwa na wakaiuza kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni disadvantage sasa ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nyota yako inaweza ikauzwa, ukapewa kitu kingine, ukaona kama vile unafanikiwa, lakini ukafanikiwa kwa muda mchache, lakini kile ambacho utakuwa ufanikiwe zaidi kinaenda kwa mtu mwingine ambaye anatoa sacrifices zaidi. Na yeye kama yeye mganga wa kienyeji ni mtumishi wa giza. Kwa hiyo akifanya hivyo na yeye anapata promotions zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hao ambao unakuta wengine wanasoma nyota, wanasema tumezaliwa na karama ya kusoma nyota. Hakuna kitu kama hicho. Kusoma hiyo nyota ni kitu ambacho mtu ni manguvu ambayo yamemuingia mtu ya giza, na akifunguliwa hiyo inamtoka kabisa. Kama yani inamtoka kabisa, anaacha. Kama kuna kitu Mungu atamletea basi atamletea, lakini Mungu hachanganyi vitu viwili. Yani wewe hapo nabii wa Mungu, wewe sio nabii wa Mungu, hapo hapo Mungu hachanganyi vitu hivyo. Na neno la Mungu linasema hivi, mtawajua kwa matendo yao na matunda. Sasa matunda sio kufanya miujiza, hilo sio tunda la Roho Mtakatifu. Matunda sio kuponya na mtu kupona, hilo sio tunda la Roho Mtakatifu, kwa sababu hata wanaofanya magic wanaweza wakafanya magic ya mtu akapona, wakafanya magic pale wakakuingizia pepo na wakakutoa. Lakini sasa kwa matunda yao na matendo yao ni namna anavyoishi yule mtu, ni namna anaishi yule mtu. Huwezi ukaniambia kwamba mimi angalia matendo yangu tu na miujiza, usiangalie matendo yangu mengine. Huo ni uongo. Wewe ni mlevi na kuona kabisa, wewe ni mshirati kabisa na kuona, wewe ni mzinzi kabisa na kuona, mwibaji, mfarakanishaji, yani kila kitu, lakini unaji nani. Kwa hiyo inabidi tuwe makini katika hilo. Anatoa matunda gani mtu unayemsikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye ukaribu na Mungu, nabii ni mtu mwenye ukaribu na Mungu ili apate kuchukua kile cha kutoka kwa Mungu. Musa alivyokuwa anamsogelea Mungu kwenye kile kijiti, aliambiwa vua viatu vyako. Hakutakiwa kuingia na uchafu. Sasa kama wewe ni nabii unaenda kwa Mungu na uchafu, unatoka nao na kuja kunipa mimi, hapo lazima ujiulize, huyo unayemsikiliza anatoa kwa Mungu kwenye nafsi yake kwa mazoea au ni shetani? Tena ni afadhali mtu atoe kwenye nafsi yake kwa mazoea akudanganye, lakini kuliko yule ambaye ni mtumishi wa giza ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtumishi wa giza atakuja na nani zake zingine ambazo tena inakuwa hazifai kwa ajili yako. Mungu pia ataongea na wewe kwa njia ya maono na ndoto. Tunamwangalia Yusufu ambaye ni baba mlezi wa Yesu. Ilipokuwa anatakiwa kupelekewa ule ujumbe, akaletewa kwa njia ya ndoto kwa habari ya kuto kumwacha Mariamu. Yusufu ambaye ni mtoto wa Yakobo aliletewa maono, ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maono ni njia nyingine ambayo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Kwa hiyo maono yanaweza akakujia mara nyingi, unaweza ukawa katika maombi, na yanayokujia maono ni picha kama ya TV. Sio maono yale ambayo unawaza, ila inakuja picha jambo fulani. Hayo ni maono. Au unaweza ukapata usingizi mzito wa saa moja tu, mzito sana, wa dakika fulani tu hivi, alafu ikaja maono. Kwa hiyo maono yanaweza akawa kwa njia, maono yanaweza akawa ukiwa unatembea, wakati wa kutembea ikaja kitu pap. Alafu maono huchagui Mungu anataka kusema na wewe nini. Mungu ndio anayechagua anataka kukuambia nini. Yaani hicho naomba tu nikieleweshe tena. Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, yeye ndio anachagua anazungumza na wewe kwa nini na ana sababu yake na kwa nini anaongea na wewe kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiamua wewe kutaka kuchagua ni nini unataka Mungu aseme na wewe, ndio pale utakapokuwa na misdirection, ndio pale utakapopelekeshwa Wewe kazi yako ni kuomba. Mungu, labda tuseme ninataka kuolewa. Mungu, ninahitaji mume, ninahitaji kuolewa. Mungu, ninahitaji mke, nahitaji kuoa. Hicho. Mungu, mimi ninahitaji kazi, ninahitaji kazi. Baba, niko kwenye hii huduma, bariki huduma yangu. Kwa hiyo Mungu yeye ndiyo atachagua anasema na wewe kwa namna gani, na je, anasema na wewe kwa habari ya jambo gani. Kuna vitu vingine ataona Mungu kwamba wewe hivi utaenda tu, au kuna namna unahitaji kujifunza. Pita, jifunze, kwa sababu Mungu namna anavyofanya mambo yake ni lazima upite mahali fulani, upate fundisho, ufundishwe ili wakati mwingine uende sawasawa na kwa usahihi, lakini pia uvushe wengine, kwa sababu Mungu mara nyingi anapenda uvushe wengine. Yaani ndio namna ambayo Mungu anafanya kazi kwa habari ya wewe umepita, kuna wengine hawataki kupita pale. Kwa hiyo wewe unakuwa umepakwa mafuta kwa habari ya wewe, kwa habari ya lile jambo la pale. Kwa hiyo lazima huku make a lot of mistakes. Ukishafanya mistakes huku utakuwa umejifunza na solution uliiona. Kwa hiyo utaweza kuwavusha wengine katika lile eneo ambalo wewe ulishavuka na ulipita. Sasa utaenezaje wengine, utawafundishaje wengine ikiwa wewe everything you are correct, kila wakati wewe ndio ambaye unapata maono, unapata mafunuo, unapata maono, unapata mafunuo. Wewe ndio ambaye unatutisha kwamba leo unamsikiza Mungu, unamsikia Mungu leo, unamsikia Mungu kesho, kesho kutwa. Hata unaposoma Biblia, sio kila wakati unaposoma Biblia Mungu atakuwa akizungumza na wewe. Kuna wakati utakuwa unalisoma Biblia kwa kujifunza, afu kuna wakati unakuwa deep katika neno, unaona kabisa hapa ni Mungu anakupitisha kusoma. Unaona kabisa hapa Roho wa Mungu anazungumza. Yes, yes. Ndio, ndio. Yaani unaona kabisa Roho wa Mungu anazungumza. Kuna kitu kingine utasoma afu utasema oh my God. Kuna kitu unakuwa umekukumbuka. Au unasema Mungu nisamehe. Au unasema oh asante Bwana Yesu kwa kunifunulia. Yaani pale ni Mungu amekufanya nini? Amesema pamoja na wewe. Kwa hiyo vivyo vivyo katika maono na vivyo vivyo katika ndoto zinazokujia. Kumbuka sio ndoto zote, kuna ndoto sikuandaa neno, lakini neno la Mungu kuna mahali neno la Mungu linasema ndoto huja kwa kazi nyingi. Yaani unakuwa wakati mwingine huko mchana umefanya mambo mengi, umekuwa na misongo sana wa wazo la jambo fulani, usiku unaliota. Usiku unaota. Tena unaweza ukaliota ukaota ndoto mbaya kweli kweli, yani ikakuletea hadi wasiwasi na woga na nini na frustration, lakini hakuwa Mungu amezungumza na wewe kwa hicho kitu. Au ukawa kuna jambo fulani unalifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inakuwa ni ndoto ambayo ni nafsi. Na wakati mwingine ukiwa unatumia dawa, unaumwa malaria. Hii wewe wenyewe mtashuhudia. Umeumwa malaria. Ukiumwa malaria usiku zitakuja ndoto za kila namna yani. Yaani utaota kila namna. Utaota boyfriend wako kaoa. Utaota baba yako kafa. Utaota sijui umeenda ukatumbukia shimoni akaja paka akaingia. Unaamka asubuhi, hii sio malaria, hii pepo. Kwa sababu ya nini? Ya ule ugonjwa unaweza ukakufanya au yale madawa, kwa sababu yanaingia kwenye ubongo, yanafanya vitu fulani. Kwa sababu ili mwanadamu usiwe kichaa ni lazima uwaze. Usiwe mtu usipokuwa unawaza lazima utakuwa kichaa, kwa sababu utakuwa unaingiza vitu vingi sana. Hata wataalamu wa sayansi wanasema kuna ubongo, sijui ubongo wa aina tatu, mimi sikusoma sayansi. Kuna ubongo huko na huko na huko, ambao kuna ubongo ambao una store information. Sasa wewe information zako zisipotoka kwa njia ya mawazo, kuongea, wewe lazima uwe kichaa au ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto zinazo kutoka kwenye nini? What storage ya mawazo yako. Lakini pia kuna ndoto ambazo zinatoka kwenye nafsi yako tu. Lakini pia kuna ndoto ambazo ni za Mungu ambazo anakuletea. Na ndoto nyingi za Mungu za future na ziko clear kabisa. Na akikuletea clear na maanisha kwamba kama mimi ni Vero kwenye ndoto naonekana kama Vero, kama hivi nilivyo. Sio kwenye ndoto Vero afu kama akageuka akawa kama sio.
Akageuka. Clear. Na kama nilivyozungumza mwanzoni, sio kila wakati, sio kila mara utaota. Unaweza ukaota ndoto ya kutoka kwa Mungu hata mara mbili tu kwa mwaka, hata mara nne tu kwa mwaka. Sio kila wiki wewe mwenzetu una ndoto kutoka kwa Mungu. Eish. Yaani inakuwa ni ndoto inakuja kwa specific reason. Unaweza ndio ukaota mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, ukaota sawa za kimungu. Lakini hapo hapo kuna mixture ya ndoto nyingine ambazo sio za kimungu. Lakini pia ndoto ya Mungu inaweza kaja kwa habari ya kukupa taarifa fulani au kuwa careful. Labda tumeomba maombi fulani ya deliverance. Baada ya kuomba usiku ukaona jambo fulani linaendelea mahali fulani. Ni Mungu anazungumza na wewe kwamba hapa ndio kwenye tatizo. Yaani unaota unaona labda wajomba zako wako kwenye mti wamezunguka, wananena kitu, wanaongea kitu. Mungu anakueleza hapo ndio kwenye nini? Kwenye tatizo. Kuna roho za mizimu zinakufanya nini? Zinazokufuatilia. Au unaota watu wanakukimbiza, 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 unapenya, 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 unapenya. Mungu anakuwa akizungumza na wewe kwa habari ya monitoring spirit, kwamba kuna roho zinazofuatilia mambo yako. Au wakati mwingine unaweza kaambiwa, ukaonyeshwa jambo tu kwamba usiwe unafunua mambo yako sana. Na wakati mwingine kwenye ndoto unaweza ukasikia sauti. Mungu akasema kwa sauti kwenye ndoto, au malaika akazungumza na wewe kwa sauti kwenye ndoto. Kwa sababu huwezi ukajua sauti ni ya nani na nani, lakini malaika anazungumza na wewe kwenye sauti kwenye ndoto na kuelewesha kwamba jambo hili na hili na hili. Anaweza kusema na wewe kwa habari ya sentensi mbili tu, akasema na wewe kwa habari ya jambo fulani kwa njia hiyo hiyo ya ndoto, kwa njia hiyo hiyo ya maono. Kwa hiyo hizo ni namna nimesema tu kwa kifupi, lakini unaweza ukawa na knowledge kubwa zaidi ya habari ya Mungu na jinsi ambavyo Mungu anaongea kwa sauti na Mungu anavyoongea na sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kwamba somo hili limekubariki na kuanzia sasa utaisikia sauti ya Mungu na utajua unaitofautishaje sauti ya Mungu na unaitofautishaje sauti ambayo sio ya Mungu. Foundation yetu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu tulishapewa Roho wa Mungu kama msaidizi. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndio anayetufunulia sauti, iwe ni ya kwa kusoma neno, iwe ni maono, iwe ni ndoto, iwe ni unabii, ni Roho Mtakatifu ndio ambaye anatufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kila mahali unapoenda lazima umuombe huyo Roho Mtakatifu. Ile hata unaposikia unabii, unaposikia nini, unajua kabisa kwamba no, no, no. Sio Roho Mtakatifu. Hii ni nafsi. Na Roho Mtakatifu, hivi Roho wa Mungu anaweza kaanza kukaa na kuanza kukuaibisha. Yaani mtu anasimamishwa kanisani. Mama, nakuona unaingia guest. Unaenda na sijui unafanya nini, unafanya nini. Ya, afu ili iweje? Lazima ujiulize, ninavyosikia hiyo unabii wa namna hiyo ili iweje? Afu hashtuki. Hivi huoni kwamba labda atakuwa amepangwa? Au huoni kwamba atakuwa ni roho nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika unabii tunaupima kwa namna hiyo, kwa Roho wa Mungu ndani yetu. Lakini pia unabii wote ambao unapingana pia na neno la Mungu, huo tena kwa pia sio unabii. Kwanza tunaangalia kwa njia ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Ambao unapingana kwa habari ya neno la Mungu sio unabii wa kutoka kwa Mungu. Na huyo anawezekana sio nabii wa Mungu aliye hai. Anaweza akawa anaona mambo, lakini anaona kupitia roho nyingine na sio roho wa Mungu. Anaweza akaona mambo yako akakwambia kila kitu kwamba bwana, jana ilikuwa hivi, juzi ilikuwa hivi, kesho kutwa ilikuwa hivi, juzi ilikuwa hivi. Lakini akishamaliza hapo, what is happening next? Na wewe unajisikiaje next? Amekusogeza karibu na Mungu au amekupa msongo? Amekusogeza karibu na Mungu kwa habari ya kile ambacho amekuzungumzia, Kwa habari ya kile ambacho amezungumza? Je, unaona sasa kuna hali fulani labda ya condemnation, labda ya ukaenda ukatubu, ipo? Au je, kuna namna fulani ambayo unatoka unaenda kushukuru, ipo? Kuna namna fulani ambayo maombi yako, maisha yako ya kimaombi yanabadilika? Kuna namna ambayo maisha yako sasa ya kumtafuta Mungu yanabadilika? Ndio ninakufundisha kwa habari ya neno la Mungu. Je, ninapokufundisha neno la Mungu unabadilika nini? Ni nini kinachobadilika kwako kwa habari ya neno la Mungu unaolisikia? Je, unaishi maisha matakatifu? Nikishakufundisha neno, nikishalifunua neno, nikishalisema jinsi lilivyo, unaishi maisha matakatifu? Maana hiyo ndio foundation na wewe kwenda mbinguni. Kwamba ni Mungu akuzungumza na wewe kwa habari ya neno. Akishazungumza na wewe kwa habari ya neno, sio kwamba uwe tajiri. Foundation ya Mungu kuzungumza na wewe ni kwa habari ya uhusiano wa karibu na yeye. Foundation ya sauti ya Mungu ni wewe uwe na ukaribu na yeye na mahusiano mazuri na yeye. Je, baada ya kufundishwa neno unalofundishwa, uko karibu na Mungu? Je, kila siku unafundishwa namna ya kupokea magari, kupokea utajiri? Je, unafundishwa kwamba ukishalijua neno la Mungu ndio utakuwa tajiri? Je, ukishajifunza lile neno la Mungu unasikia condemnation kwa habari ya kuishi maisha ya matakatifu? Je, kwa habari ya hile ukishafundishwa unaona sasa unatamani uwe na ukaribu na Mungu? Ndio anakufundisha neno vizuri, linachambuka. Unafundishwa kwa habari ya Biblia, iko Funuo upo, vitabu viwili vya Biblia viko hapa, kuna kitu umefundishwa kuliko hata yule mchungaji wako aliyekufundishwa. Sawa, baada ya hapo what next? Uhusiano wako na Mungu unaimarika? Je, unajisikia kuworship more than you used to worship? Je, unajisikia kuenenda katika utakatifu zaidi ya vile ulivyokuwa ukienenda? Au hilo neno ni kwa habari ya kukupa vitu? Au hilo neno ni kwa habari tu ya kusema wengine, kuwakondemu watumishi wengine kwamba hawafundishi vizuri, hawahubiri, hawafanyi nini? Je, hicho ndo kinachokupeleka? Je, unapoenda huko ambapo unapata nini? Unatolewa ndio unabii. Baada ya hapo umekuwa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakushukuru sana leo kwa habari ya kusikia neno, na muda wangu umeisha, na ningependa tuombe pamoja. Lakini kabla sijaomba, ninakukaribisha wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka, utaisikia sauti ya Mungu itakayokukaribisha. Lakini kwa habari ya mahusiano mazuri, ya kuendelea kukaa na uhusiano mazuri na Mungu na Mungu kusema na wewe, inabidi uwe na uhusiano mzuri na Mungu, yani umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ikiwa unataka kumpokea Yesu siku ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba uzungumze, unifuate sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo, nikimaanisha kuacha dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Nitakase nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa na roho yangu. Bwana, usinihukumu. Andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Futa jina langu katika kile kitabu cha hukumu. Niwezeshe na unisaidie kuishi maisha yanayokupendeza wewe, sawasawa na mapenzi yako. Niweze kuishi maisha ya toba. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani mwangu, aniwezeshe na anisaidie, kwa sababu siwezi kufanya hivi mimi mwenyewe. Amen. Sasa umeokoka, umempokea Yesu, ninakupongeza. Hata wewe ambaye hujaokoka, umeshaokoka, lakini mahusiano yako hayako vizuri na Mungu, hebu kaa chini muombe Mungu rehema na utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumuombe Mungu na tuamini kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo hii unasema katika neno lako, kama tukisikia sauti yako na kuyafata yale ambayo unasema nasi kwa habari ya neno lako, kuna baraka zitazoambatana na sisi, na tusipofuata kuna laana itaambatana na sisi. Hivyo tunahitaji kuisikia sauti yako ili tuenende sawasawa na mapenzi yako katika ulimwengu huu tunaoishi. Baba, tunahitaji kuisikia sauti yako ili tuenende sawasawa na mapenzi yako.
ili kwamba tuwe na uhusiano mzuri na wewe, ili kwamba tuishi maisha ya kukupendeza wewe. Mungu wangu, ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba mimi, ninaomba pamoja na huyo anayenisikiliza siku ya leo. Bwana, fungua masikio yake ya rohoni, fungua macho yake ya rohoni. Nanyunyiza damu ya Yesu katika hayo masikio ya rohoni, ninanyunyiza damu ya Yesu katika ufahamu wake na akili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila sauti inayompotosha na inayompeleka sehemu isiyo sahihi, ninaing'oa hiyo sauti kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiondoa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba siku ya leo, sema na sisi, zungumza na sisi kwa ile namna ambayo inakupendeza wewe, kwa habari ya lile jambo ambalo Mungu lina ulazima, liko kwenye mapenzi yako, unataka kusema na sisi. Mungu, zungumza na sisi, tufundishe namna ya kuisikia sauti yako, namna ya kuitafuta sauti yako. Sema na sisi, kila sauti zozote zile za nafsi, kila sauti zinazotufuatilia, kila sauti za mapepo, kila sauti ambazo zimewekewa kwenye nafsi za watu wengine ambao wametuwekea nafsi feki, zinakuja na masauti yao, tunafukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa hizo sauti kwa jina la Yesu. Kila sauti za kishetani, za kipepo zinazotoka kwa waganga wa kienyeji, kutoka kwa watu wengine ambao wamechukua nafsi zetu ili kuweka masauti yao, tusikie kile wanachotaka sisi tukisikie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katika hiyo nafsi, ninaikomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninafuta na kunyamazisha kila sauti ambayo sio sauti ya Mungu. Ninainyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, zungumza nasi sasa, sema na sisi sasa, sema na sisi, zungumza na sisi, tufundishe, tueleweshe, tuonye, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninajificha ndani ya damu ya Yesu na nafsi yangu naificha ndani ya damu ya Yesu. Ninamfunika kwa damu ya Yesu mtu huyu na nafsi yake naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu siku nyingine tena usikilize neno. Shalom, shalom.